Abdalla na Lulu Hassan.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Tarehe ni 6 mwezi Julai mwaka 2025, ambapo tunakumbuka wengi waliweza kujitokeza kupigania mfumo wa vyama vingi humu nchini.
Naam, bila shaka ni mfumo ambao tumekuwa tunautumia hadi kufikia sasa, lakini kumekuwa na maswali mengi, maoni mengi, mapendekezo mengi. Je, ni yapi ambayo nadhani kwamba yakifanywa yataboresha zaidi ndo mfumo wa vyama vingi?
Na mzungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X Citizen TV Kenya, hashtag
Nipashe Weekend.
Vijana wauni wavamia kikao kilichoandaliwa na kina mama pamoja na tume ya kutetea haki ya KHRC Nairobi.
We ask God to help lower the rising temperatures of anger and unhealthy political rhetoric.
Maombi na wosia wa makanisa huku shule na biashara nyingi zikitangaza kufunga siku ya Sabasaba Nairobi.
Na mwananchi yoyote ako na haki yake kufanya maandamano, lakini ikuwe ni maandamano ya amani.
Fanyeni maandamano yenu ila kwa amani. Waziri Kipchumba Murkomen aonya wanaolenga kuandamana Sabasaba.
The road should lead to Kamkunji.
Na nitakuwa Kamkunji kwa maadhimisho ya miaka 35 tangu Sabasaba ya kwanza, Raila Odinga sasa asema.
Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Yula Nzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, makanisa nchini yanawataka maafisa wa polisi kuzuia kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maadhimisho ya siku ya Sabasaba humu nchini.
Na viongozi wa kanisa Katoliki, baraza la makanisa na hata makanisa ya Kievanjelisti pia wakiwataka vijana wanaopanga maandamano kwa nidhamu wanapotoa kilio chao.
Na kama Emily Chebet anavyotuarifu ni kwamba ibada maalum ilifanywa kuombea Kenya amani kabla ya siku nyingine ya hatihati humu nchini.
Katika kanisa la All Saints Cathedral, maombi maalum yaliendelea kuombea amani kwa taifa saa chache kabla ya kuingia miaka 35 ya Sabasaba ya miaka ya 90.
We pray, Lord, for everyone who will be involved in one way or another, that they who seek justice and stand up for that which is right would also, Heavenly Father, treat everyone else with just justice, and that, Heavenly Father, that all will seek peace and through amicable ways that, Lord, our voices can be heard and people will not be harmed.
Do not invade a shop, as Bishop said, it is so expensive to rebuild after destruction. And so our young people, please do not destroy property, do not burn cars, do not invade the police station, do not throw stones at police officers.
Viongozi hao wa kanisa wakirai nidhamu kwa vijana, ila hawakukosa kunyoosha kidole cha lawama kwa polisi wakitaka uwajibikaji.
The police officers under their act have the prescriptions on how to arrest people who are unruly, people who want to destroy property or hurt, please arrest them, but don't shoot to kill anyone. And then process them through our criminal justice system.
Kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari, Baraza la Makanisa nchini la NCCK limeelezea wasiwasi likitoa wito sawa. NCCK ikionya miongoni mwa mambo mengine maafisa wa usalama kuwa na ustaarabu kuwakabili waandamanaji, wakilaumu visa vya awali vya utumizi wa nguvu kupita kiasi. NCCK pia ikitaka serikali kujitenga na uhusiano wowote wa magenge ya wahuni wanaohusika na uporaji na vurugu. Kwa upande wake, Askofu Mkuu wa Dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria ameendeleza wito wa mazungumzo kati ya serikali, Gen Z na viongozi wa kijamii ili kusitisha hatihati inayoshuhudiwa nchini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na wakati huo naye waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen amewatahadharisha vijana wanaopanga kuandamana siku ya Sabasaba Hapo kesho dhidi ya kuzua rabsha na kuhusika na uharibifu wa mali.
Na Murkomen akionya kwamba yeyote atakayevunja sheria atakabiliwa na maafisa wa usalama.
Na Murkomen aliyetoa onyo hilo akiwa kaunti ya Meru ameshikilia kuwa serikali haitokubali maandamano yatakayovuruga amani na uharibifu.
Na wakati huo waziri wa afya Aden Duale akizungumza hapa jijini Nairobi ameonya watakaoandamana dhidi ya kuzilenga au kuvamia afisi za serikali.
Kwa mambo ya kazi ya kudumisha amani kwa taifa letu, nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani. Mnataka namna hiyo ama hapana? Mnataka nchi yenye polisi anafukuzwa?
The government security agency will defend the lives and the property of the people of Kenya. That is a constitutional mandate.
Na kwingineko, kizaazaa kilishuhudiwa katika ofisi za tume ya kutetea haki za kibinadamu ya KHRC hapa jijini Nairobi baada ya kundi la wahuni kuvamia kikao kilichokuwa kikihutubiwa na makundi ya kina mama.
Na kina mama hao waliokuwa hapo kuzungumzia siku ya Sabasaba walilazimika kusitisha kikao hicho huku mali kadhaa ikiibwa.
Na Mode Francis anaarifu kuhusu yaliyojiri kwenye kikao hicho ambacho kililazimika kuandaliwa sehemu tofauti baadaye.
Ni kizaazaa kilichozuka katika makao makuu ya tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC mtaani Lavington, Nairobi.
Yes.
Kina mama waliokuwa hapa kuwahutubia wanahabari wakifurushwa, wengine wakiibiwa mali na wahuni.
This brazen act of intimidating and targeting of journalists, human rights defenders and vulnerable women and children represents a grave assault on Kenya's constitutional freedoms and democratic principles.
Na watu hao walikuwa na ujumbe kwa kina mama hawa. Kanda za CCTV zikionyesha watu wasiojulikana wakiingia kila mahali katika jengo hili huku nyuso zao zikiwa zimefunikwa, ila baadhi yao wakionekana wazi. Baadhi ya wanahabari wakiibiwa vifaa vyao vya kazi huku kina mama wakilazimika kukimbilia usalama wao ndani ya jengo hili. Na baada ya muda watu hao waliwafurusha kina mama waliokuwa wamekusanyika kuzungumzia maandamano ya Sabasaba.
And what the Kenyan government has done, and shame on you, the Kenyan government.
Shame on you.
Instead of protecting women, they have sent goons in a safe space like the Kenya Human Rights Commission.
yes,
Walioibiwa vitu vyao wakifika katika kituo cha polisi cha Muthangari kupiga ripoti. Na baadaye tume ya KHRC ikatoa maelezo kuhusiana na maadhimisho ya siku ya Sabasaba hapo kesho.
We call upon the Inspector General of Police and all relevant security agencies to condemn, identify and apprehend the perpetrators of this violent invasion and ensure that they are brought to justice without delay, regardless of their political affiliations.
Mkutano huu wa kina mama ndio mkutano wa hivi punde zaidi kuvurugwa na wahuni wasiojulikana, huku serikali ikikana kutowatumia wahuni hawa. Swali ni je, ni akina nani wanawalipa wahuni hawa kuvuruga maandamano na mikutano ya aina yoyote ambayo inahusishwa na maandamano? Ode Francis, runinga ya Citizen, katika barabara ya Amboseli, Lavington, hapa Nairobi.
Naye kinara wa ODM Raila Odinga amesema atajiunga na maadhimisho ya Sabasaba hapo kesho kuwakumbuka wale waliopigania mfumo wa vyama vingi nchini.
Na Odinga amesema japo mfumo wa vyama vingi ulifaulu, bado kuna mambo yanayohitaji kulainishwa.
Hata hivyo, Odinga ameonya wale wanaopanga kuzua fujo hapo kesho, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Kinara wa ODM Raila Odinga ambaye alikuwa miongoni mwa wale waliopanga Sabasaba ya kwanza nchini Julai 7 mwaka wa 1990 amesema yupo tayari kuadhimisha miaka 35 ya siku hii hapo kesho, huku akiwakashifu wale wanaotaka kutumia maadhimisho hayo kuzua vurugu nchini.
We go to Kamkunji tomorrow because if you're talking about protesting, you are protesting, where is this protest going to start and where is it going to? My view would be the road should lead to Kamkunji. And then in Kamkunji, people meet there and pass a resolution.
Odinga akidokeza kuwa uwanja wa Kamukunji una historia ya kipekee, kwani ni hapa ambapo waliofika katika Sabasaba ya kwanza walikabiliwa na maafisa wa usalama, baadhi wakipoteza maisha na mamia kujeruhiwa katika vita vya kupigania siasa za vyama vingi.
Uwanja wa Kamkunji ni muhimu sana kwa taifa letu. Tukiongea juu ya Sabasaba mpaka tuongee juu ya Kamkunji, na hapa ndipo mimi napendekeza ya kwamba Wakenya wakutane Kamkunji.
Odinga katika kumbukumbu ya Sabasaba anasema kuwa wale waliokuwa katika mstari wa mbele kuandaa mkutano huo walitiwa mbaroni siku chache kabla ya Sabasaba. Charles Rubia, Kenneth Matiba, Raila Odinga wakiwa miongoni mwa wale waliokamatwa.
Rubia and Matiba were arrested on the 2nd of July. And me, I was now arrested on the 4th of July.
Mchakato wa Sabasaba hata hivyo, kulingana na Odinga, bado haijafikia malengo yake, kwani hata baada ya kupatikana kwa katiba ya sasa bado idara ya polisi inazidi kuyumba huku ikiendelea kutumia nguvu dhidi ya wananchi.
I will go to Kamkunji to remember those who have passed on.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, shughuli kadhaa za kibiashara zinatarajiwa kutatizika huku baadhi ya shule pia zikifungwa hapo kesho kufuatia maandamano yanayotarajiwa kuadhimisha siku ya Sabasaba.
Na baadhi ya wafanyabiashara katikati mwa jiji wakiafikia kuhamisha mali zao kwa hofu ya uporaji, huku wengine wakiweka usalama zaidi.
Hata hivyo, mtazamaji, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amewaonya wafanyikazi wa umma dhidi ya kususia kazi hapo kesho, kama Seth Olale anavyotuarifu.
Saa chache kabla ya siku ya Sabasaba, wafanyi biashara katikati mwa jiji la Nairobi wanajiandaa vilivyo ili kulinda mali yao. Philip Mamuti na Munio wa Mushai, wafanyi biashara wa tarakilishi katikati mwa jiji la Nairobi, wakitafuta mbinu bora zaidi za kiusalama.
Sasa tumejipata, tume reinforce milango. Hiyo ni pesa hatukuwa nayo na ni pesa mingi.
So hiyo ni 300. 300,000 tayari imezaa cost hapo, na tena uongeze ufundi wa ndani. So tuseme kama half a million ndio anatengeneza nayo hapo.
Maelfu ya wafanyi biashara hasa kutoka katikati mwa jiji la Nairobi na ambao waliathirika baada ya biashara zao kuvunjwa, wanafanya kila jitihada ili kuhakikisha kwamba wanalinda mali yao. Aidha, baadhi ya wafanyi biashara wameamua kuhamisha mali yao.
Gavana anaweza iambia iprotect mali ya watu, wajitolee juu askari ni wengi kuliko wenye wako ground.
So tomorrow we are not opening because we are scared of losing our things and our business.
Baadhi ya wasimamizi wa majengo ya biashara kama vile vile jumba la TRM wametangaza kusitishwa shughuli kesho. Baadhi ya waajiri wakiwemo muungano wa benki nchini wameamuru wafanyikazi kufanyia kazi zao nyumbani au kwenye ofisi zilizo nje ya jiji la Nairobi. Baadhi ya shule vilevile zimetuma taarifa kwa wazazi zikitangaza kwamba hazitafungua hapo kesho. Hata hivyo, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku akizungumza mjini Embu amewaonya wafanyikazi wa serikali dhidi ya kususia kazi kesho.
Tomorrow, Monday, is not a public holiday. We are expected across the Republic of Kenya to be in our offices, in all the regional offices, in all the sub-county offices in the Republic of Kenya.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, sehemu yetu ya kwanza imekuwa ni taarifa nyingi zinazofungamana na swala la Sabasaba.
Lakini Tom Kimbaraza anasema kesho iwapo kutakuwa na maandamano yawe ya amani, wananchi wasizue vurugu.
Na mtarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.